Mvutano wa kivita kati ya Iran, Israel na Marekani umeingia katika hatua mpya hatari, huku athari zake zikianza kuonekana duniani, ikiwemo barani Afrika. Mapigano hayo yalianza tarehe 28 Februari baada ya Marekani na Israel kushambulia miundombinu ya kijeshi ya Iran, wakidai kulenga viwanda vya makombora ya masafa marefu vya kinyuklia. Rais wa Marekani Donald Trump amesema nchi yake iko tayari kwa vita vya muda mrefu na ameahidi kulinda njia za kimkakati za usafirishaji mafuta kutoka mataifa ya Ghuba.
Sure that Iran does not obtain a nuclear weapon. It's a very simple message. They will never have a nuclear weapon.
Aidha, Rais Trump ameonya kuwa jaribio lolote la kuvuruga usafirishaji huo, hasa kupitia njia ya Hormuz, halitavumiliwa. Aidha, Trump amedai kusitisha biashara zozote na taifa la Uhispania. Hii ni baada ya taifa hilo kuonyesha nia ya kutounga mkono Marekani katika vita hivyo.
Its menacing activities directly endanger the United States, our troops, our bases overseas, and our allies throughout the world. For 47 years, the Iranian regime has chanted death to America and waged an unending campaign of bloodshed and mass murder, targeting the United States, our troops, and the innocent people in many, many countries.
Wataalamu wanaonya kuwa hali hiyo inaweza kusababisha kupanda kwa bei ya mafuta kimataifa. Iran imejibu kwa kulenga vituo vya kijeshi vya Marekani katika mataifa Mashariki ya Kati yakiwemo Kuwait, Saudi Arabia, Oman, Bahrain, Qatar, Jordan, Iraq, Cyprus, Lebanoni na Milki za Kiarabu. Je, ni kwa nini taifa la Uturuki ambalo lipo katika himaya ya mapigano na pia kuwa na kambi kubwa ya kijeshi ya Marekani haijalengwa hadi sasa na Iran licha ya kuwa pia ni mwanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO? Wataalamu wanasema kuwa miji ya Ankara na Tehran ina uhusiano mzuri wa kidiplomasia, labda ndiyo imechangia kutoguswa. Wakati huo huo, viongozi kadhaa wa juu wa Iran wameuawa akiwemo Ayatollah Ali Khamenei, hali iliyozidisha mvutano zaidi. Kwa Afrika, hususan taifa la Kenya, kupanda kwa bei ya mafuta kunaweza kuongeza mfumuko wa bei, gharama za usafiri na maisha kwa ujumla. Waziri wa kawi nchini Kenya, Opiyo Wandayi, amesema kuwa Kenya ina akiba ya mafuta itakayokimu mahitaji hadi mwishoni mwa mwezi Aprili mwaka huu. Mataifa mbalimbali yamegawanyika, mengine yakiunga mkono pande hasimu na mengine yakitoa wito wa amani. Mwaluse Meshak, TV47.